Jamani, yani mtu anaongea kabisa kwenye kadamnasi ya watu. Unataka kuzaa na nani? Ndio nataka kuzaa naye. Na mipua yake kaa gong'ole.
Na ninakwambia ukweli, kama mimi ningekuwa ndo Zuchu, ningemzalia Diamond watatu, watoto hata watatu au wanne.
Zuchu.
Ningekuwa ndo Zuchu.
Da, kweli njaa jamani, hata kama si njaa hii yote kamari rafiki yangu. Kubeti huku rafiki yangu, hata kamari ndio nakufanya unadhalilika hivyo rafiki yangu. Da, mzee kweli unalana mbaya rafiki yangu. Acha kubeti wewe, utakuja kutembea uchi barabarani. Unaongea vitu havina hata msingi wala misimamo, unalopoka tu. Cheki bichwa lako kubwa, bichwa baya. Kamari inakufanya unadhalilika hivyo mzee. Hii jamani, jamani, hata kama hii njaa kweli jamani. Da. Jamani, muiogope kamari, mwangalieni huyo mtu mkubwa mwenzenu anavyofezeeka huyo. Hebu rudia tena maongezi yako. Watu wanakusikiliza huku.
Na ninakwambia ukweli, kama mimi ningekuwa ndo Zuchu, ningemzalia Diamond watatu, watoto hata watatu au wanne.
Zuchu.
Ningekuwa ndo Zuchu.
Jamani, hii ndio inakufanya umzalie mwanamume mwenzio hii kweli? Ah, acheni mambo yenu hayo bwana. Ah, kweli ndugu yangu. Basi nizalie na mie, maana mimi watoto ninao wengine hadi wanaletwa ofisini kwenu. Ah, kweli riziki mwanzo wa chuki. Njoo nizalie mie basi. Njoo nizalie mie na mipua yako kagong'ole. Na hapa ipo. Hapa mkija sio nini hapa ipo. Ah, hizi ndio nakufanya unaongea mbele ya kadamu ya mnasi ya watu, umzalie mwanamume mwenzio hizi. Kweli? Eh. Njoo niletee mimi watoto basi unizalie. Maana mimi ninao wengi mpaka wengine wanaletwa ofisini kwenu. Hela mimi ninazo hizi hapa. We baba wewe, acha kwenda vibaya, unadhalilika wewe. Unawafundisha nini watoto wako? Umri huo unaongea vitu kama hivyo. Hizi ndio zinakufanya unaongea hivyo, njoo na ndoto magari basi. Mpaka watoto wengine mimi mpaka ofisini kwenu wanaletwa kuja kutangaza wanataka msaada. Njoo na mimi basi. Huyo mipua hilo halina akili. Sosoliso hilo linalopoka tu baadaye na kukosti. Jamani, kumbe mwili yote hilo kifua hicho kumbe huna lolote. Huyo anakabali bichi upinde huyo, njoo basi unizalie na mie. Maana watoto wengine ndio wanaitwa ofisini kwenu. Pua kadonge la sabuni.